Tina tina wangu mama.
Mkuu wa Rear Guard JKT Mlalakuwa Meja Nhungwa Ngasa amewataka maafisa na askari kufanya mazoezi ili waweze kuwa timamu na afya njema. Meja Ngasa amesisitiza hayo leo tarehe 10 Agosti 2021 kwenye kipindi cha mazoezi yaliyofanyika katika viwanja vya Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Meja Ngasa ameongeza kuwa mazoezi ni sehemu pekee ya kutoa sumu mwilini, kufanya mwili uwe timamu na kujenga afya njema.
Kutegea kufanya mazoezi ina maana unaathiri afya yako. Kwa utamaduni wa kila siku ambao tulionao, hasa naweza nikaongelea kwenye swala la chakula, vyakula vyote kwa ujumla kikizidi ni sumu. Lakini tunapofanya mazoezi ndio sehemu pekee ya kutoa sumu ambayo tulionayo katika miili, hasa unapotoa jasho. Lakini vile vile kufanya mwili uwe vizuri, pamoja na mishipa ya damu kufungua, mapafu kuweza kufanya kazi vizuri, na ndio tunafika wakati tunaondokana na magonjwa sugu ambayo si ya kuambukiza kama kisukari, presha na mengine ambayo yanafanana na hali kama hiyo.
Aidha, Meja Nhungwa Ngasa amefafanua kuwa kutokufanya mazoezi kunaofanya mwili kukusanya mafuta ambayo hukaa katika moyo na mishipa ya damu.
Ukifanya mazoezi kiasi fulani unakuwa umepunguza uwezo wa kuambukizwa. Tujitahidi kuhudhuria mazoezi. Si kila kitu unachotakiwa ukifanya ndani ya jeshi lazima ulazimishwe, ni hiari. Lakini ni vizuri tukatengeneza utamaduni wa kuhudhuria kwenye mchezo, angalau ukatoa jasho kidogo, ili uweze kufanya mwili wako uwe timamu na afya njema.
Hata hivyo, Meja Nhungwa Ngasa amehimiza kufanya mazoezi mara kwa mara, kwani kwa kufanya hivyo itasaidia kupambana na magonjwa yasiyoambukiza na yale yanayoambukiza ikiwemo uviko 19.
3, 4, 5. Twende ya mwisho. 1, 2, 3, 4, 5.